Yo, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Jtany Media popote ambapo ulipo, natumai kwamba buheri wa afya. Karibuni tena tuweze kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya, lakini pia tuweze kuyaweka wazi zaidi. Na mtazamaji, kama vile unafahamu, jana na leo zimekuwa ni siku kubwa sana ambazo Wakenya wamekuwa wakizisubiri kwa hamu sana, kwa sababu unafahamu kwamba kuna fungufungu mbili ambazo ni za kisiasa ambayo ni Azimio la Umoja lakini pia na Kenya Kwanza, na walikuwa wanatarajiwa kutoa ama kuzungumzia ama kuchagua running mate wa pande zote mbili, na unafahamu ndio hizo mbili tu ndio timu ambazo zinaonekana kwamba ziko na nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi wa Agosti 9 ambao utakuwa unafanyika hapa nchini Kenya. Na unafahamu kwamba siku ya jana tuliweza kungojea sana kinaibu Rais William Samoei Ruto ambaye ndio kiongozi wa Kenya Kwanza kumzungumza ama kumtaja mgombea mwenza wake, lakini baadaye kama usiku haikaweza kufika late sana, na akaweza kuzungumza akasema kwamba atakuwa anatoa taarifa siku ya Jumapili ambayo ilikuwa ni jana. Na mtazamaji, aliweza kumteua Rigathi Gachagua jana baada ya kanisa, na of course kulikuwa na katika kaunti ya Tharaka Nithi kama zile video ambazo nilikuwa nimekuwekea hapo jana, wakazi wakilalamikia kwamba walikuwa wanatarajia Kithure Kindiki, mtazamaji, ambaye ndio seneta wa Tharaka Nithi ndio watachaguliwa kama running mate, lakini aliweza kumchagua Rigathi Gachagua ambaye ni mbunge wa Mathira akaweza kuwa running mate wake William Samoei Ruto ambaye ndio kinara wa UDA lakini pia ndio kiongozi mkubwa pale Kenya Kwanza. Na unafahamu kwamba siku ya leo pia watu wengi walikuwa sasa wameangalia katika upande wa kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, ni nani ambaye atakuwa anamchagua kama mgombea mwenza wake, lakini unafahamu kwamba siku ya leo ndio kulikuwa na maswali mengi kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema kwamba Raila Odinga atamchagua mtu kama unafahamu kwamba alikuwa amepewa majina matatu kama Kalonzo Musyoka, Martha Karua, lakini pia na Peter Kenneth. Lakini tuliweza kuona kwamba kinara wa ODM Raila Amolo Odinga alimchagua Martha Karua kama mgombea mwenza wake katika kinyang'anyiro cha urais wa mwaka wa 2022 ambao utakuwa unafanyika tarehe 9 Agosti huu mwaka wa 2022. Na mtazamaji, unafahamu kwamba Kalonzo Musyoka alikuwa amesema kwamba asipochaguliwa kama running mate basi atakuwa anaingia katika kinyang'anyiro cha kugombania ama kung'ang'ania urais wa hapa nchini Kenya. Na tuliweza kushuhudia kwamba Stephen Kalonzo Musyoka, mtazamaji, pia yeye alikuwa na big announcement na akaweza kusema kwamba atakuwa anagombea kiti cha urais kama independent ama atakuwa anaitisha kiti cha urais hapa nchini Kenya, naye pia atakuwa anatafuta mgombea mwenza wake hii leo usiku. Alisema atakuwa anazungumza ama anamtangaza mgombea mwenza, lakini unafahamu kwamba kwa upande wa Azimio la Umoja, mtazamaji, walikuwa tayari wamemteua Kalonzo Musyoka kama CS, lakini pia Kalonzo Musyoka hata hakuweza kuhudhuria hiyo hafla ambayo ilifanyika pale KICC jijini Nairobi, na badala yake alikuwa anafanya announcement ama anafanya mkutano wake huko upande wa Karen ambapo ni nyumbani kwake, na akaweza kusema kwamba pia yeye atakuwa anang'ang'ania kiti cha urais wa hapa nchini Kenya. Lakini mtazamaji, hii inaonyeshana kwamba kwa watu ambao wameweza kufaidika sana na hii ni katika Mlima Kenya, na unafahamu kwamba watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Raila ama Kalonzo ama William Samoei Ruto wasipochagua mgombea mwenza kutoka Mlima Kenya, kuna uwezekano wa kushindwa katika uchaguzi ambao unakuja. Lakini sasa tunaona wote wamechukua kutoka Mlima Kenya. Unafahamu kwamba Rigathi Gachagua ni wa kutoka Mlima Kenya, lakini pia Martha Karua ni wa kutoka Mlima Kenya. Mtazamaji, na habari nyingine ambayo ilikuwa imengojewa sana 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 ni habari ya Kithure Kindiki, mtazamaji, kutoa hotuba yake, na unafahamu kwamba watu wengi wamekuwa wakisema kwamba huenda Kithure Kindiki akajiunga rasmi na fugufugu la Kenya ya Azimio la Umoja kwa sababu hakuweza kuteuliwa kama mgombea mwenza wake naibu rais William Samoei Ruto. Lakini kwa upande wake Kithure Kindiki, masaa machache tu ambayo ameweza kupita, amezungumza na akasema kwamba yeye ata remain ama atabaki kuwa mwana Kenya Kwanza na wala haezi akahamia Azimio la Umoja kwa sababu walikuwa na makubaliano na naibu rais William Samoei Ruto, hata ingawapo hakuchaguliwa kama running mate, lakini walikuwa wamezungumza zaidi na kinara wa UDA ambaye ni William Samoei Ruto. Na mtazamaji, unafahamu kwamba siku ya jana wakazi wa Tharaka Nithi walikuwa wamezusha sana wakisema kwamba gavana ama seneta Kithure Kindiki angechukuliwa kama running mate, na walikuwa wamezungumza pia, walikuwa wanasema kwamba kama Kindiki atapewa kuwa running mate wa Raila Odinga basi watakuwa wanahamia katika Azimio la Umoja. Lakini tofauti na hilo ni kwamba Kindiki, mtazamaji, ameweza kuhakikishia wakazi wa Tharaka Nithi kwamba bado yupo Kenya Kwanza na bado haezi akahamia Azimio la Umoja, na ni kitu ambacho kimeweza kuchukuliwa kwa furaha zaidi na wafuasi wake naibu rais William Samoei Ruto ambao walikuwa wanahofia kwamba Kindiki akihamia katika Azimio la Umoja anaweza poteza kura katika ama kura za Tharaka Nithi na kura za wa Meru kwa ujumla. Lakini sasa tunaona kwamba Kindiki amezungumza na akasema kwamba ata remain kuwa ama ata remain kumsupport ama kumfanyia campaign Daktari William Samoei Ruto hata licha ya kuwa hakuchaguliwa kama running mate. Mtazamaji, katika ukurasa wa Facebook nikijaribu kuangalia baadhi ya mambo ambayo ameweza kuandikwa hapa, sana sana inahusu running mate wake Raila Odinga na wa William Samoei Ruto. Unafahamu kwamba wawili hao ni wa kutoka Mlima Kenya, na watu wengi wa Mlima Kenya tu, mtazamaji, wanaonesha furaha ambayo wako nayo baada ya kujipata katika hii serikali ambayo inakuja, kwa sababu unafahamu kwamba Kithure ama unafahamu kwamba Martha Karua pamoja na Rigathi Gachagua ni wote ni wa kutoka Mlima Kenya, kumaanisha kwamba wako pande zote mbili, na hata mmoja akiweza kushindwa ule mwingine bado atakuwa katika Mlima Kenya. Na hicho ni kitu ambacho watu wa Mlima Kenya wanaendelea kuzungumza hivi sasa, wakisema kwamba hawajapoteza kwa sababu iwapo watachaguliwa ama iwapo naibu rais William Samoei Ruto atashinda, basi watakuwa na mtu ambaye atakuwa anawasaidia ama atakuwa amewakilisha kama Rigathi Gachagua. Lakini pia iwapo kinara wa ODM Raila Amolo Odinga pia yeye atashinda katika kinyang'anyiro cha urais, basi watakuwa wanawakilishwa na Martha Karua, na unaona hapo hawajapoteza chochote kwa sababu mmoja wao akishinda atakuwa anawarepresent hao wengine. Na mtazamaji, tofauti na katika Eastern ama katika kaunti za Ukambani ambazo ni Machakos, Makueni na Kitui, mtazamaji, unafahamu kwamba Kalonzo Musyoka hajaweza kupata nafasi kubwa sana pale katika Azimio la Umoja, na alipata nafasi ya kuwa CS, lakini pia kina Kaluki Ngilu, Kivutha Kibwana hawajaweza kupata nafasi yoyote, kumaanisha kwamba kama kuna kaunti ambayo imeweza kupoteza sana ni kaunti za Ukambani, kwa sababu wameweza kupoteza kabisa, kwa sababu Kalonzo Musyoka hajaweza kupata kiti ambacho kinaweza kuwa ama kiwa matarajio ya wengi ambao walikuwa wanatarajia kwamba Kalonzo Musyoka atapewa kuwa running mate wake Raila Amolo Odinga, lakini ikawa tofauti na Raila Odinga, badala yake akamchukua Martha Karua kuwa mgombea mwenza wake. Na Kalonzo Musyoka amezungumzia hilo na akasema kwamba aliyojua tu katika Azimio la Umoja hawana mahusiano mazuri, na akasema kwamba hiyo ni Azimio la Raila, na ameweza kuwakosoa sana Kalonzo Musyoka akisema kwamba hawakumfanyia vizuri. Lakini pia unafahamu kwamba Kalonzo Musyoka yeye mwenyewe alisema kwamba atakuwa anatangaza running mate ama mgombea mwenza wake siku ya leo, na tunaendelea kuangalia tuone kama Atakuwa anatangaza hapa, tutakuwa tunakujulisha hapa hapa tu Jtany Media kila kitu ambacho atakuwa anakizungumza. Lakini kwa upande mwingine, katika upande wa naibu rais William Samoei Ruto, mtazamaji, watu wanaendelea kumpongeza kwa kumchukua Rigathi Gachagua, akisema kwamba kama angechukua Kindiki kuna possibility ama kuna uwezekano kwamba angeweza kupoteza katika kura za Mlima Kenya, ama angeweza kupoteza kwa nafasi ama kwa kiwango kikubwa, na watu wengi wakaweza kumpongeza kwamba alifanya jambo la busara sana kumchagua Rigathi Gachagua ambaye ni mbunge wa Mathira ili awe running mate wake, na wakaweza kumhakikishia, hawa ni wakazi wa Mlima Kenya, wamemhakikishia kinara wa UDA William Samoei Ruto kwamba watakuwa wanampigia block ama watapiga kura zote kwake naibu rais William Samoei Ruto katika kinyang'anyiro cha urais wa 2022 mwezi wa 8 tarehe 9. Mtazamaji, nawe sijui maoni yako kutokana na hiki ambacho kimeweza kufanyika. Unaweza tuachia maoni yako katika comment section hapo chini, utuambie what you guys think about Raila na Ruto kuchagua running mate kutoka Mlima Kenya, na unadhani ni kitu gani ambacho kiko Mlima Kenya ambacho hawa wawili wanaangalia sana, licha ya kuwa Mlima Kenya, mtazamaji, tunafahamu kwamba kuna numbers ama kuna wapiga kura wanakuwa wengi zaidi, na ukiweza kupoteza kutoka Mlima Kenya bila shaka itakuwa ni ngumu sana kwako kuweza kupata ama kuongoza na kuwa na kura nyingi tu katika ambazo zinaweza kukuwezesha wewe kushinda katika kinyang'anyiro cha urais hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, sasa ni kuangalia baadhi ya comments ambazo ziko hapa katika ukurasa wa Facebook wa William Samoei Ruto. Watu wengi tu wamempongeza, lakini watu wengi wanaonesha furaha sana na wakasema, watu wengi wanasema Mount Kenya is now happy kwa sababu wameweza kupata in both sides, katika side ya Raila Odinga wapo, lakini pia katika side ya William Samoei Ruto bado wapo. Na mtazamaji, unafahamu kwamba sasa tunangojea tuone opinion poll ambazo zitakuwa zinafanyika, zitakuwa zinaonyesha vipi, kwa sababu tunafahamu kwamba sasa opinion polls lazima zitakuwa zinabadilika kwa sababu wawili hao lazima watakuwa zimebadilika, tofauti na kama Raila Odinga angechukua mtu kama Kalonzo Musyoka, unafahamu kwamba ingekuwa imemletea shida sana katika huko Mlima Kenya, kwa sababu watu wengi wangeamua kuenda kwa Ruto lakini sasa kwa sababu kinara wa ODM amefanya busara sana na kumchagua mwanamke ama Martha Karua kuwa mgombea mwenza wake. Sasa hatujui vile mambo itakuwa, lakini tunangojea tuone the latest ama the next opinion polls vile zitakuwa, na tutakuwa tu wa kwanza hapa kukujulisha. Kwa hivyo cha msingi tu hakikisha umesubscribe hapa Jtany Media ili usipitwe na habari zote ambazo zinafanyika hapa nchini Kenya na duniani kwa ujumla. Na nikiangalia baadhi ya comments hapa, mwingine anasema sasa umetufurahisha kama watu wa Mlima Kenya. Mwingine anasema kwamba naibu rais atakuwa rais wa Kenya hapa. Okay. Mwingine anasema Ruto ndiye mgombea mwenza ambaye ama Ruto ndio rais ambaye anaweza kuliokoa taifa la Kenya kutoka. Aha. Mwingine wanasema naona tu comments nyingi zinatoka katika eneo la Mlima Kenya, lakini nikiangalia sana sana wengi wamempongeza naibu rais William Samoei Ruto kwa kumchagua Rigathi Gachagua kuwa mgombea mwenza wake, na sijaona mtu ambaye hajaweza kumpongeza kinara wa UDA William Samoei Ruto kwa sababu ya kiki ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia mtazamaji, nikiangalia katika page ya Raila Odinga official Facebook page, mtazamaji, jaribu kuangalia katika official Facebook page yake Raila Amolo Odinga, mtazamaji, unaona kwamba watu wengi tu wameweza kumpongeza pia kwa kumchagua mama ama kwa kuweza kumchagua mama Martha Karua kuwa mgombea mwenza wake katika kinyang'anyiro cha urais. Yes, watu wengi tu wanaweza kumpongeza kinara wa ODM, lakini tukiangalia tu kuna comments mingi ambazo watu wanasema kwamba no Kalonzo no Raila ama no Kalonzo no Raila no. Okay, na watu wengi tu wengine wanajaribu kumkosoa kinara wa ODM Raila Odinga wakimwambia kwamba alikuwa na nafasi ama angemchukua Kalonzo Musyoka kama mgombea mwenza wake kwa sababu ameweza kufanya mambo mengi pamoja, lakini pia akimwambia kwamba wameweza kupata shida sana wakiwa na Kalonzo Musyoka na hangefaa kumwachilia katika hii nafasi ya mwisho, angemchukua tu awe mgombea mwenza wake. Lakini tunaona kwamba Raila alimchukua Kalonzo tayari kama CS ama CS wake katika serikali yake, mtazamaji, na kitu ambacho naona kama Kalonzo hakijaweza kumdhiridhisha kabisa. Na unafahamu kwamba pia katika fugufugu la Kenya Kwanza, mtazamaji, Moses ama Musalia Mudavadi aliweza kupewa CS na William Samoei Ruto, ama kwa lugha ya haraka ni kwamba aliweza kupewa nafasi ya Matiang'i na William Samoei Ruto, lakini pia Kalonzo Musyoka ndio hiyo hiyo nafasi ya Matiang'i ndio aliweza kupewa na Raila Amolo Odinga. Na unafahamu kwamba ni kama Kalonzo Musyoka aliona kwamba wameweza kumdharau sana, kwa sababu unafahamu kwamba alikuwa yeye ndio angeitisha kiti cha urais pale One Kenya Alliance, lakini wakaweza kujiunga rasmi na Azimio la Umoja. Na sasa mtazamaji, kina Maanzo ambayo kina Maanzo wamesema kwamba watakuwa wanaenda kotini na waweze kuripoti ama kushtaki kwamba wanataka wajitoe katika Azimio la Umoja na waende wang'ang'anie kiti cha urais wakiwa na Kalonzo Musyoka ambaye kwa sasa ndio kiongozi wa Wiper Party ambayo ndio party kubwa huku ama ndio party kubwa pande za Ukambani kote kwa ujumla. Na ukiangalia tu baadhi ya comments, watu wengi tu wameweza kumpongeza mtazamaji kinara wa ODM, lakini pia watu wengi tu wameweza kuzungumzia kuhusu mbona ama kwa nini hakumchagua Kalonzo Musyoka kama mgombea mwenza wake. Na sijui pia wewe mtazamaji unaweza tuachia pia maoni yako hapo katika comment section, tuambie what you guys think. Unadhani ni kwa nini kinara wa ODM Raila Odinga hakumchagua Kalonzo Musyoka kama mgombea mwenza wake? Na mtazamaji, nikiangalia tu, nikiendelea kuangalia mtazamaji, baadhi ya comment ambazo pia zinaendelea, naendelea kusiona hapo. Watu wengi tu wameweza kumpongeza kinara wa ODM. Hapa watu wengi tu wameweza kumpongeza kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kwa kumchagua Martha Karua kama mgombea mwenza wake. Lakini pia sijui maoni yako mtazamaji, ningependa sana utuachie maoni yako hapo katika comment section, lakini pia usisahau kukaa ukisubscribe hapa Jtany Media kwa sababu tutakuwa tunapeperusha moja kwa moja habari nyingi ambazo zitakuwa zinaendelea kufanyika hapa nchini Kenya na duniani kwa ujumla. Na kama sioni habari nyingine ambazo zinaendelea. Huyu anasema Kindiki, okay. Na huyu nadhani anasema anaongelelea story ya Kindiki. Kindiki mtazamaji, kama vile nimekueleza, ameweza kuzungumza rasmi na akasema kwamba yeye bado yupo katika Kenya Kwanza na wala habanduki hapo katika Kenya Kwanza, na ataendelea kumsupport kinara wa UDA ambaye ndio kiongozi wa Kenya Kwanza, William Samoei Ruto katika kutafuta kura nyingi za kung'ang'ania kinyang'anyiro cha urais hapa nchini Kenya. Watu wengi tu wenye wameweza kutuma ujumbe hapa, na mtazamaji, naona kwamba wanampongeza tu Kalonzo ama wanampongeza tu Raila Odinga kwa kumchagua Martha Karua, lakini ni wachache tu ambao mtazamaji naona wamesema kwamba ama wanaona wanasema kwamba Raila angechukua Kalonzo Musyoka kama mgombea mwenza wake. Na lakini pia kwa maoni yako sijui ni yapi kutokana na hiki Tuachie hapo katika comment section. Na mtazamaji, sasa unafahamu kwamba kabla sijasahau mtazamaji, unafahamu kwamba Rigathi Gachagua kuna kesi ambazo alikuwa ama watu wengi wamekuwa wakizungumza wakisema kwamba Rigathi Gachagua ako na kesi ambayo zinamuandama, lakini yeye mwenyewe binafsi amesema kwamba hiyo ni siasa tu na ni watu ambao wanajaribu kumharibia sifa kwa sababu amechaguliwa kama running mate la, akasema kwamba yeye ataendelea kufanya kazi na akaahidi Wakenya kwamba hata wa let down akichaguliwa ama hata wa let down kwa sababu tayari ameshachaguliwa kama mgombea mwenza wake naibu rais William Samoei Ruto. Hii ni iwapo watashinda katika kinyang'anyiro hicho ambacho kitafanyika Agosti 9. Kama kinara ama naibu rais William Samoei Ruto atashinda, basi atakuwa anamchukua Rigathi Gachagua moja kwa moja mpaka moja State House ili aendelee kuwa mgombea mwenza wake na waendelee kusaidiana katika kazi ambayo wanafanya. Na nadhani kwamba kuchagua running mate wa sasa kumeweza kuwasumbua sana, kwa sababu ukiangalia naibu rais William Samoei Ruto alikuwa anasema kwamba yeye haezi kupata shida akimchagua running mate, lakini tulishuhudia juzi katika Saturday tuliona kwamba William Samoei Ruto hakulala akiwa na aspirants wenzake, kwa sababu kama Mohamed Hussein Mohamed ambaye ndio means of communication hapo kwa naibu William Samoei Ruto aliweza kutangaza usiku sana ikiwa ni kama saa 9, na akasema kwamba wameweza kupostpone hiyo na watakuwa anazungumzia the following day ambayo ilikuwa ni Sunday sasa, ambayo ni jana, na ndio wametangaza running mate, kumaanisha kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kimewakula akili sana. Na lakini pia kwa upande wa Raila Odinga unafahamu kwamba alikuwa atangaze jana nani ambaye atakuwa running mate wake, lakini imeweza kumlazimu iende mpaka leo ili aweze kutafuta ama aweze kumtangaza mgombea mwenza wake. Mtazamaji, ningependa sana utuachie maoni yako hapo katika comment section, lakini usisahau pia kusubscribe hapa Jtany Media kwa habari zingine ambazo tutakuwa tunaziandaa kwa ajili yako wewe mtazamaji wangu. Na mtazamaji, umekuwa na mimi Jtany Flavor hapa Jtany Media siku ya leo, tukiangalia tu baadhi ya mambo ambayo yameweza kufanyika, na tutakuwa na kujia live katika kila siku ili tuweze kuangazia tu mambo ambayo yanafanyika hapa nchini Kenya. Kwa sasa uwe na usiku mwema na uwe na siku njema mtazamaji, na endelea kutufuatilia katika mtandao yote ya kijamii kama Jtany Flavor Kenya. Endelea kufuatilia katika mtandao wa Instagram, mtandao wa TikTok, mtandao wa Facebook, lakini pia mtandao wa Twitter kama Jtany Media Kenya. Alafu ukifanya hivyo utakuwa umetisha yani kinoma noma. Lakini pia usisahau kusubscribe hapa katika YouTube channel yetu ya Jtany Media ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zote ambazo zinatengeneza headlines. Kwa sasa na sign out, baadaye tutakuwa naendelea kukujulisha kitu ambacho kinaendelea kufanyika hapa duniani kwa ujumla. Kwa sasa shukran, tukutane tena kwa video nyingine hapa hapa tu Jtany Media. Bye bye.